Hongereni. Ushindi wa mabao 5 mliutarajia?
Asante sana, tulitarajia. Blaza, usajili uliofanywa na Engineer Said Ghalib Said Mohamed kwenye ligi hii ambayo inachezwa wachezaji wakidunduka kama hao, wewe utarajii chuma tano, sio tano tu, tarajia kwamba kutakuwa na timu zingine zitakula hata 10. Huyu raundi ya kwanza hii, kwa sababu yeye ndio mwenyeji, kafanya mambo yote aliyokuwa anataka kuyafanya, ndio maana unaona kapunguziwa kipigo cha mabao 5. Lakini huyu raundi ya pili atakavyokuja atakula zaidi ya 5. Nakwambia leo magoli yalikuwa mengi sana ambayo kina Pacome kina nani wengine wamekosa, lakini tunashukuru kwa mabao haya 5 ambayo tumeyapata. Ni mengi kama unavyoona magoli mengi ambayo yanapatikana dhidi ya timu kubwa. Mimi wakati Manchester City wanafunga mabao yao dhidi ya wakati wanashinda magoli 6, mimi niliwaambieni haya madunduka wataingia kwenye mfumo, na wakiingia kwenye mfumo lazima tuwakanyage. Tumewakanyaga na tumewafundisha adabu. Mpira limepigwa jingi, mpira umechezwa, tuna enjoy, yani tunafunga magoli na timu inacheza. Ndio mwalimu tuko tunamtaka. Profesa Nabi kafanya mengi mazuri, lakini Gamondi atafanya dunia ipinduke. Gamondi atasimamisha dunia. Nawaambieni mimi, Yanga hii kama haijahamishwa ligi kupeleka ligi kuu ya Uingereza, hii nchi makombe tutakusanya mpaka mtatonea nani, mtatonea noma. Tutakusanya makombe kila aina ya kombe, na msimu ndio muamini kwenye Champions League tunaenda mbali. Dunduka kala mkono. Mkono.
Godi Gamondi jana alisema hajawahi kufungwa na Simba. Watu wakamcheka wakasema anajisaulisha, alifungwa kwenye ngao nini. Leo ndo amedhihirisha kwa sababu gani hajafungwa na Simba.
Kwanza niwaambie kuna uongo ambao ulikuwa unatumika. Watu wanapoambia dakika 90 ndio za mchezo, muelewe dakika 90 ndio za mchezo. Tanga tumeenda dakika 90, kila kitu kilikuwa wazi. Madunduko alipaki basi, walicheza tu kwa sababu ndio vile hakukuwa na chemistry ya Yanga, wachezaji ambao walikuwa wameingia ni wapya, kocha mpya, tulibadilisha kila kitu kama mnaelewa, na nyinyi ni mashahidi. Tumemwondoa Nabi, tumeondoa kina Kaze kwenye benchi pale, tumeondoa watu kibao, wakina Fiston Mayele, wakina Bangala, wakina Juma Shabani, wakina Faisal ambao walikuwa muhimu kwenye timu yetu, tumewaondoa, timu imekuwa mpya. Lakini tuliwaambia Tanga kwa mpira tuliouona, hao siku wakiingia kwenye mfumo wetu lazima tuwakanyage, na ni lazima tuwakanyage, sio kidogo. Yani timu yao hata turudie mechi ndani ya miezi hii mitatu, turudie kila siku, kila siku zitakuwa zinaongezeka goli 2. Leo si 5, wakirudia kesho kutwa wanakula 7, wakirudia mtondogo wanakula 10, yani kila watakavyorudia watakuwa kila goli zitakuwa zinaongezeka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na tuliwaambia mchezo huu tumeudedicate kwa Mama Samia. Mama amerekebisha uwanja kwa bilioni 31. Tuliwaambia kwamba kitengo cha kung'oa viti, mama hicho usibadilishe viti mpaka dabi ibadilike. Tarehe 5 tutakapowapiga madunduka 5 ndio watang'oa viti ili uwanja uje kutengenezwa vizuri kwenye eneo la viti.
Yani tarehe
Lile swala limekamilika, sasa ni rasmi. Viti vilivyong'olewa upande ule kule, viti vilivyong'olewa upande ule kule, madunduka kesho hawaruhusiwi kulala, ni waanze usiku wa manane waje wamalizie vile viti ili serikali ije kuweka viti vingine. Ndio kitu pekee ambacho wamebakiza madunduka kwenye nchi.
Bwana Godi, shukrani.
Usiku wa manane.